Jambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Desemba 13 na kichwa cha somo kinasema Mlinzi. Fungu ni katika Mithali 15 fungu la 3 ambalo limeandikwa, macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa muda huu. Fungua akili zetu tuelewe kile ambacho unahitaji tujifunze. Katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kila taifa ambalo limeingia katika jukwaa la utendaji limeruhusiwa kuwa na nafasi yake duniani, ili ukweli uweze kujulikana ikiwa taifa hilo litatimiza makusudi ya mlinzi na yeye aliye mtakatifu. Unabii umefuatilia kwa makini kuinuka na kukua kwa falme kuu za dunia, Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani na Rumi. Kwa njia ya falme hizi, kama ilivyo kwa mataifa mengine yenye nguvu ndogo zaidi, historia imejirudia. Kila taifa limekuwa na kipindi chake cha kujaribiwa, limeshindwa, utukufu wake umefifia na nguvu yake imetoweka. Wakati mataifa yamekataa kanuni za Mungu, na kwa kukataa huko mataifa hayo yamejiletea maangamizi yao yenyewe. Lakini bado kusudi la Mungu lililo juu zaidi ya mambo yote limedhihirika wazi kuwa liko kazini katika zama zote. Ilikuwa kusudi hili ambalo nabii Ezekiel aliliona katika mfano wa ajabu aliopewa akiwa uhamishoni katika nchi ya Wakaldayo, wakati mbele ya macho yake yaliyokuwa yakishangaa ilipooneshwa mifano iliyofunua nguvu iliyo juu zaidi ya mambo yote inayosimamia masuala ya watawala wa kidunia. Katika kingo za mto Kebari, Ezekiel aliona upepo wa dhoruba uliotoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto ukifanya duara la nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu. Idadi kubwa ya magurudumu ambayo kila kona lilikata lenzake yalikuwa yakizungushwa na wenye uhai wanne. Juu ya hawa wote palikuwa na mfano wa kiti cha enzi, kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Kukaonekana katika makerubi mfano wa mkono wa mwanadamu chini ya mbawa zao. Ezekiel 1 fungu la 4 la 26 na 10 fungu la 8. Magurudumu yalikuwa na utata sana katika mpangilio wake, kiasi kwamba kwa mwonekano wake wa kwanza yalionekana yakiwa katika hali ya kutoeleweka, lakini yalizunguka katika mwafaka kamili. Wenye uhai wa mbinguni walioyashikilia na kuyaongoza kwa mikono iliyo chini ya mbawa za makerubi walikuwa wakiyazungusha yale magurudumu juu yao wote. Juu ya kiti cha enzi cha rangi ya yakuti samawi alikuwepo yeye aishiye milele zote, na kulikuwepo na upinde wa mvua uliokizunguka kiti cha enzi ambao ni nembo ya rehema ya Mungu. Kama vile ambavyo utata wa mfano wa magurudumu ulivyokuwa chini ya uongozi wa mkono ulioko chini ya mbawa za makerubi, kadhalika utata wa mwingiliano wa matukio ya kibinadamu uko chini ya usimamizi wa Mungu. Katikati ya migogoro na makelele ya mataifa, yeye aketie juu ya makerubi bado anaongoza masuala ya dunia hii. Prophets and Kings, ukurasa wa 535 na 536. Tafakari zaidi. Je, ninayo amani inayotoka kwa Mungu anayesimamia mambo yote?